Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Mpira Online. Taarifa mpya inshu ya Dube kuondoka Azam. Sakata la usajili wa mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube limeingia kwenye sura mpya, ambapo imeelezwa kocha wa Azam FC Youssouph Dabo baada ya kusikia sakasaka hilo alimuita Dube mezani kutaka kujua ni nini kinachoendelea, na baada ya majadiliano marefu kwenye ofisi ya kocha, nyota huyo alikubali kurejea mzigoni na kuachana na inshu yake kwa sasa. Awali inadaiwa Azam walitaka dola 1,050, shilingi 382 milioni kutoka kwa klabu inayomuinda kimya kimya. Habari zinasema kwamba wakurugenzi walishakubaliana Dube aondoke kutokana na kukerwa na kitrendi chake cha kuandika barua ghafla bila kusema chochote. Walitoka na kauli moja kwamba ameonyesha dharau kubwa na hakuna kingine zaidi ya kumruhusu aondoke ila kwa makubaliano ya kimkataba. Lakini kutoka vyanzo vya ndani ya klabu inayotajwa kuwa nyuma ya harakati hizo za Dube ni kwamba wao wako tayari kutoa nusu ya fedha zilizotajwa, lakini wanaogopa kujitokeza hadharani kwa sababu wataonekana walishafanya ushawishi. Hiyo ndio habari kubwa ambayo imetufikia katika siku hii ya leo. Lakini kuhusiana na sakata la Prince Dube, uongozi wa Azam Sports Club umekasirika na hujapenda, kwa hiyo umeamua kumruhusu rasmi aweze kuondoka. Ikiwa yeye anaona kwamba Azam ni timu ambayo haimfai, basi wao wamempa ruhusa ili aweze kwenda huko anapohitaji kwenda, kwa sababu klabu hii imelalamika huku ikilaumu kwelikweli kwa hatua hiyo ambayo Prince Dube aliifanya ya kujiandikia barua pasipo bila kuomba hata ushauri hata kidogo. Kiukweli uongozi wa Azam umechukizwa na kitendo hicho ambacho alikifanya mchezaji huyo Prince Dube. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Prince Dube alikifanya, au unadhani ikiwa atatoka Azam Sports Club ni kipi kitamkuta? Unadhani Prince Dube yupo sahihi kwa hicho alichokifanya au hayupo sahihi? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti zako hapo na tutazipitia. Lakini kumbusha tu kwamba ni Mpira Online. Kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikia na habari zetu. Na hii ni Mpira Online.